Ndugu zangu vijana, nilikuwa najiuliza pia, jukwaa la kama vijana wa Tanzania halipo sawa, lakini majukwaa au jumuiya za vyama vya siasa za vijana zipo, lakini huko kwenye jumuiya zenu mmekaa lini na kujadili maamuzi ya sera yanayofanywa na serikali na mkatoa maazimio yenu? Labda tuchukulie CCM wamekaa jumuiya ya umoja wa vijana, kuna jambo la kiserikali limekuja, wamekaa wamelijadili, wakaangalia faida na hasara zake, wakarudi serikalini wakasema, jamani, sisi tumeipembua hii, tumeona hili. Kwa muda mrefu mimi sijaona, nipo kwenye serikali muda mrefu sijaona. Vijana kajipangeni. Kubwa linalofanyika kwenye jumuiya ni kupanga safu, ni kusherehekea chaguzi, ni kubeba wagombea, lakini yale yanayowashika vijana hayafanyiwi kazi. Naomba sana jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa, nendeni kaangalieni maslahi ya vijana, acheni hii kubeba beba wagombea. Sasa hivi sisi CCM tuna uchaguzi mwakani, najua tayari watu wameshapiga mahesabu ya kuuza wagombea na kunadi wagombea. Sitaki kuona hili linatokea. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka jumuiya ya vijana mjipange vizuri, mjipange kufanya uchambuzi wanayotokea nchini na mtuambie ajenda zenu kwenye hayo ni zipi. Mkianza nyinyi, jumuiya nyingine zitafuata, lakini muoneshe njia nyinyi wa chama changu. Hiyo ni challenge au changamoto na iacha kwenu. Katiba zenu zinaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya hayatekelezwi. Ilani yetu inaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya vijana mnangojea mikutano, tunakwenda kukagua ilani, mbio msururu tunakwenda kukagua ilani, lakini vijana mnashirikije? Mmewapanga vipi kwenye kuchangia hiyo? Ndio mambo tunayotaka kuona. Kama mnafanya, naomba myafanye kwa uwazi, tuone na tuwapongeze.